Mpenzi mtazamaji, kanuni na mafundisho ya Qur'ani tukufu, pindi tunapoazimana mali au pesa au pindi tunapokopeshana deni, Qur'ani tukufu inatutaka tuandikishane. Lakini sisi leo tumeamua kuyaweka pembeni mafundisho ya Qur'ani tukufu. Utasikia mtu akikwambia, ni mtoto wa ami yangu, ni kazini yangu, ninamjua, ni rafiki yangu, ni jamaa yangu, ninaona aibu naona kumwambia tuandikishane. Madhara ya kutoandikishana, leo watu wanarukana, leo watu wanadhulumiana, leo watu wanaumizana, leo watu wanafanyiana khiana, na leo watu hata kuuana wanauana. Qur'ani tukufu inatuambia, ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidaynin ila ajalin musamman faktubuh, enyi mlioamini, pindi ambapo mtakapokopeshana deni kwa muda uliowekwa, kwa muda maalumu, basi andikishaneni. Qur'ani kwanza. Mpenzi mtazamaji, tukifata mafundisho ya Qur'ani tutafanikiwa daiman wa abada. Tukiyaacha mafundisho ya Qur'ani na kuyaweka nyuma ya migongo yetu, basi tutapata tabu sana.